Ukweli ni kwamba tunaishi kwenye maisha yaliyojaa mambo mengi sana, na kwa sababu ni mambo mengi, ujue wazi kabisa na tupo duniani, manake maovu ni mengi, vitu vingi vinasukwa, vitu vingi vinapikwa ambavyo vimelenga kuharibu maisha yako. Natamani nikusaidie kitu hapa, hata kama hauamini haya mambo, hata kama hautaki kuamini, hata kama umegoma kuelewa, haimaanishi kwamba havipo, lakini pia haimaanishi kwamba havitakupata usipokuwa makini, kwa sababu wewe kutokujua ama kutokuamini kama unaweza ukachukiwa ama unaweza ukatendewa maovu, unaweza ukatendewa mabaya, haimaanishi kwamba hayo mambo hayatatendewa kwako ama hayatatendeka kwako ama hautatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa bahati mbaya sana, kwa sababu mmegoma kujua haya mambo, ndio maana mmejikuta mnafanyiwa vitu, na kwa bahati mbaya sana mnajikuta mnashindwa kujua namna gani naweza mkatoka hapo. Kwa nini unashindwa kujua utatoka hapo? Kwa sababu ulishindwa kuelewa ya kwamba kuna mbinu za adui ambazo zinatumika, kuna njia ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya kupambana na maisha yako. Jitahidi kuelewa ninachokizungumza. Shetani ana njia kadhaa ambazo amekuwa akizitumia kwa ajili ya kupambana, na hata sio maneno yangu, sio maneno ya mchungaji wako, haya ni maneno ambayo yanapatikana kwenye Biblia. Hata kama hauamini maneno ya kwenye vinywa vya watumishi, hili ni andiko lipo kwenye Biblia. Biblia inasema maana hamkosi kuzijua hila zake. Hatukosi kuzijua hila za adui. Okay, hila za adui ni zipi? Biblia imeeleza kwenye maeneo matatu. Anazungumza, anasema mwivi haji ama adui haji ama shetani haji. Manake ujio wa shetani, ujio wa adui kwenye maisha yako, anakuja kwa ajili ya kuchinja, anakuja kwa ajili ya kuharibu, anakuja kwa ajili ya kuua. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Anakuja kwa ajili ya mambo matatu, na Biblia mbele inazungumza, anasema maana hatukosi kuzijua hila zake. Kwa hiyo whether unajua ama haujui, hii haiondoi shetani kupambana na maisha yako, haiwezi ikaondoa kabisa. Na ndio maana najaribu tu kuweka awareness ili ujue kabisa ya kwamba kitu cha kwanza tupo duniani, lakini kitu cha pili unatakiwa uelewe kwamba mashambulizi yapo. Yesu alizungumza haya mambo akasema, kama wamenitendea mimi tu, mimi tu wamenitendea, vipi kwa habari yenu? Vipi kuhusu ninyi? Na anazungumza mbele anasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, just take courage. Unaweza ukajipa moyo, kwa sababu ulimwenguni ama mahali mnapoishi dhiki ipo, dhiki ipo. Na bahati nzuri anayezungumza ni Yesu ambaye aliwahi kuishi hapa na akakutana na makorokoro yote hayo, akakutana na changamoto zote hizo. Kwa maisha ambayo wewe unayaishi sasa hivi Yesu anayajua kwa sababu alishayaishi. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Maisha ambayo unayaishi sasa hivi sio kwamba ni surprise kwa Yesu, alishaishi haya maisha kitambo sana. Kwa anaelewa ABC za maisha ambayo sisi tunayaishi hapa duniani. Na ndio maana anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu na nina uhakika na nyie mtashinda ulimwengu. Mimi najaribu kukuonyesha tu baadhi ya maandiko ambayo inabidi uelewe ya kwamba hautakiwi kukaa kizembe hapa duniani, hautakiwi kukaa kiukawaida hapa duniani. Okay, kwa nini anazungumza kwenye neno la Mungu? Anasema watashindana lakini hawatashinda. Kama ingekuwa hakuna mambo ya mashambulizi, manake kusingekuwa na swala la mashindano na hili andiko lisingekuwepo. Yani mpaka Biblia inasema watashindana, pamoja na kwamba hawatashinda, lakini lazima washindane, na katika yale mashindano ambayo yanaendelea kutokea lazima utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni maadui zako lazima utawaona. Kama watu wanapambana utoke kazini lazima utawaona na utajua mipango. Kama watu wanapambana usiingie kwenye ndoa lazima utajua na mipango yao utaijua kabisa, kwa sababu ndo watu ambao tunaishi nao kila siku. Hawa sio watu ambao wanakaa hewani, hawa ni watu ambao tumepanga nao nyumba, hawa ni watu ambao wengine wapo ndani ya familia, hawa ni watu ambao tunafanya nao kazi, wengine wana akti kama ni marafiki lakini kumbe ni maadui kabisa. Hawa ni watu ambao tunaishi nao. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vinaendelea kutokea kwenye maisha yetu. Hata kama hautaki kuamini, haimaanishi kwamba haya mambo hayatakupata. Ndio maana nakukumbusha tu ya kwamba tu uwe serious na Mungu wako. Niko hapa tu kwa ajili ya kukueleza userious na Mungu wako. Jitahidi kukaa mguu sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujakutana na marafiki ambao wamebadilika, watu ambao walikuwa marafiki na wakaja wakabadilika. Sasa nataka nikusaidie tu hii kitu. Yule rafiki ambaye amebadilika hakuwa rafiki. Yule rafiki ambaye amebadilika alikuwa adui ambaye haujamjua, kwa sababu hakunaga rafiki wa kweli anabadilika. Yule ni alikuwa adui ambaye haujamjua. So wewe unadhani amebadilika, lakini kumbe ndo ameamua tu kuonyesha makucha yake, lakini she was not, hakuwa mtu sahihi kwako, hakuwa rafiki sahihi kama ambavyo ulikuwa unadhani, ulikuwa unajivunia kuwa naye, lakini kumbe hakuwa sahihi. So sio kwamba rafiki amebadilika, ni adui ameamua kujitambulisha na kuonyesha makucha yake. Jitahidi kuelewa ninachokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Iko ndo kitu cha msingi, iko ndo kitu ambacho kinanifanya nisimame na nieleze hizi habari za Mungu mbele yako. Ndo kitu ambacho kinanipa ujasiri wa kukueleza kwa habari hizi za Wokovu. Manake kinachotengenezwa na kinachosukwa hapa madhabahuni ni kutengeneza mahusiano yako pamoja na Mungu. Jitahidi kuelewa ninachokufundisha. Biblia iko wazi, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndo mema yatakujia. Wanaomtafuta Mungu kwa bidii watamuona na watampata kabisa. Manake kama unahitaji tu mafanikio, unahitaji Mungu aonekane kwenye maisha yako, nisikilize nikuibie tu hii siri itakusaidia. Jitahidi sana kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, alafu the rest, yale mambo mengine Bwana atatenda kwenye maisha yako. Kwa sababu kabla Mungu hajaachilia majibu ya maombi unayoyaomba, kabla Mungu hajaachilia majibu ya maswali ulionayo, kitu cha kwanza ambacho huwa anakizingatia, mimi sijui kama umewahi kusikia, lakini kitu cha kwanza ambacho huwa anakizingatia, huwa anazingatia mahusiano. Huwa anazingatia mahusiano. So mahusiano yako na Mungu yakoje? Ushirika wako na Mungu ukoje? Kuna mwimbaji mmoja akasema, mimi nataka ushirika na wewe, nataka tu ushirika na wewe. Alikuwa anaelewa kitu anachokiimba. Bwana Yesu atusaidie sana. Manake katikati ya ushirika mambo mengine huwa yanafuata. Na ndio maana anasema utafuteni kwanza, seek first. Sijui iliandikwa aga unalichukuliaje. Lakini anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, alafu mengine mtazidishiwa. Sasa bad news, kundi kubwa la watu sasa hivi linayatafuta mengine kwanza, alafu baadaye ndo linakuja kuanza kupambana kumtafuta Mungu. You will fail. Hautafanikiwa. I'm telling you, hautafanikiwa. Anasema utafuteni kwanza ufalme, mengine yote mtazidishiwa. Manake yeye anayajua mahitaji yako. Nenda kaangalia kitabu cha Isaya, soma Biblia yako vizuri. Wakati mwingine Mungu anazungumza, anasema hata kabla hamjaomba mimi naelewa, hata mkiwa kabla hamjanena chochote mimi najua mnachokihitaji. Na ndio maana najishughulisha sana, I'm too concerning, najishughulisha sana na mambo yenu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nayajua mahitaji yako. Wewe, najaribu tu kukupa mfano mdogo unielewe. Wewe unapokuwa na mahusiano mazuri na mimi, si ni sawa? Mimi nataka tu nikwambie ukweli. Juhudi ambayo mimi nitaionyesha ni kuhakikisha una mahitaji gani, unahitaji nini, una changamoto gani, hata kama haujaniambia. Hata kama haujaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mahusiano yako na mtoto wako. Mahusiano yako na mtoto, kwa wale wenye watoto. Imagine mahusiano yako. Sidhani kama kila kitu mtoto wako huwa anakuomba. Vipo anavyokuomba unampatia, lakini kuna vitu vingi sana hata zaidi ya vile ambavyo anakuomba. Kuna mambo mengi sana ambayo hajawahi kukuomba, lakini umekuwa ukipambana kama mzazi kumpatia. Wewe ni shahidi, wewe kama mzazi, nazungumza na wazazi, wewe ni shahidi kabisa. Yaani wakati mwingine tu upo kule kazini, unapambana na shughuli za huko barabarani, unaona sijui kigauni kizuri, unaona sijui kanguo kasuruali kazuri, unaona raba moja kali inaweza ikamtosha mtoto, unajikuta unaichukua. Lakini tuzungumze ukweli, huyo binti yako, huyo kijana wako hajawahi kukuomba nguo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wakati unaamka asubuhi alikwambia baba naomba urudi na suruali, suruali zangu zimeisha, au baba naomba urudi na gauni, nataka gauni nzuri ya siku 10. Sidhani kama alikuomba, lakini wewe tu ukachekecha akili yako. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano. Sijui kama unaelewa, natamani uelewe ninachokizungumza. Kinachokupelekea kuhangaika kwa ajili ya mwanao ni mahusiano. Kinachohangaika ama kinachokupa masumbufu ndani yako kwa ajili ya kumhangaikia mke au mume ni mahusiano. Mimi nazungumza kwa wale wanaopendana, nazungumza kwa wale wenye mahusiano thabiti yanayoeleweka. Utaona kabisa hii gauni mbona inamfaa mke wangu, hiki kiatu mbona kama kimenyoka, mke wangu akivaa hiki kiatu kirefu anapenda, mke wangu mbona kama hiki kitu kizuri. Unajikuta yani unahangaika moyoni, unasema jamaa basi ngoja nikapambane. Shingapi? Unaulizia bei, unarudi kwenda kupambana mpaka kieleweke. Natamani nikamfanyie surprise mke wangu, ama natamani kama sasa kuna wanawake ambao huwa wanafanya surprise kwa waume zao, sijui kama wapo. Unajikuta unahangaika, ile suti nimeiona pale duka fulani, natamani nipambane ili nikamfanyie surprise mume, natamani nipambane nikamfanyie surprise mzazi. Yaani unajikuta unahangaika. Nisikilize nikuibie siri. Kinachokuhangaisha sio kitu kingine ila ni mahusiano. Mahusiano yako wewe na huyo mtu, mahusiano yako wewe na mzazi, ama wewe na mume, wewe na mke, wewe na watoto. Mahusiano yako ndo yanakupelekea wewe kuhangaika. Unaona kabisa narudije nyumbani mikono mitupu, watanipokea nini? Ngoja nipite pale nichukue hata kitu fulani, ngoja nipite pale dukani nichukue kitu fulani. Yaani mahangaiko tu ya kwako, na wala hata sio kwamba walikupigia simu wakakwambia baba rudi na hiki, baba tunaomba hiki. Hata kama wamekupigia simu utajikuta unajiongeza, unasema wameniagiza hiki, naomba niongeze na hiki, naomba niweke na hiki, niweke na hiki. Wewe mwenyewe unaporudi nyumbani unakuwa proud, unajivunia, wanakupokea, wanafurahia, unajivunia. Sasa nikurudishe kwenye somo letu. Nikurudishe kwenye somo letu. Mungu anachokizingatia na anachokitaka kwako ni mahusiano. Kaa vizuri na Mungu.
Acha kukomaa tu kuomba. Ndio maana wengine, nasikitika kukwambia hii lakini ni kweli, ndio maana wengine maombi yenu yanachukua muda mrefu. Unaomba sana. Imagine kitu ambacho unakiombea umeomba huu mwaka wangapi? Kuwa tu mkweli, wala sihitaji unielezee hapa, lakini tu kuwa mkweli wa maisha yako. Umeomba miaka mingapi ama miezi mingapi? Hiyo prayer point yako ambayo unaiomba kila siku umeomba kwa muda gani? Hata ushtuki, kwa sababu Mungu sio kwamba amepoteza nguvu zake. Yule Mungu aliyetenda kwenye Biblia haimaanishi kwamba hawezi kutenda sasa. Mbona watu tunabeba shuhuda zake anatenda kwenye maisha yetu? Haimaanishi kwamba Mungu amepungua. No, Mungu hajapungua. Jaribu kucheki mahusiano yako na Mungu. Iko ndo kitu ambacho unatakiwa ukizingatie kabla ya kupeleka hoja zako mbele za kiti cha enzi, kwa sababu ukitengeneza mahusiano yako, nitakuja kukufundisha maombi ambayo hata ufanyaje Mungu lazima ayasikie, hata iweje. Hata listen, haya ni maombi ambayo hata uwe kwenye mazingira gani, hata uwe kwenye hali gani, haya ni maombi ambayo lazima piga ua garagaza, lazima mbingu itege sikio kuyasikiliza maombi ambayo unayaomba. Nitakuja kukueleza ni maombi gani kwenye ibada zinazofuata. Wewe hakikisha tu unabaki pamoja na sisi, unabaki pamoja na sisi. Kuna vitu vingi nitaendelea kukufundisha kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia, lakini pia hata kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga kwa hii nambari 0758 708804, 0758 70 8804 ni namba ambayo unaweza ukatuma message, unasema kama tukuunge kwenye magrupu yetu ambayo tunaendelea na ratiba za maombi na maelekezo mbalimbali kwa habari ya maarifa ya kimungu. Si ni sawa? Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Lakini pia kupitia hiyo namba unaweza ukawa unahitaji ushauri wa kiroho, unaweza ukawa unahitaji maombi pamoja na maombezi, then tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine tunakusaidia. Ndio jukumu ambalo tumepewa. Kitu ambacho tunaendelea kukufundisha hapa madhabahuni ni kwa habari ya wingu la giza, na kwenye ibada iliyopita nilijaribu kugusia kidogo na nimekupitisha kwenye maeneo ya msingi sana, mpaka baadaye nikakwambia nitakupeleka kwenye yale maeneo matatu ambayo ndo yatakutambulisha labda haujijui ya kwamba unaongozwa na wingu la giza. Labda haujui. Nisikilize nikwambie kitu. Wana wa Israeli hakuna kitu walifanya bila msaada wa kuongozwa na wingu nyakati za mchana. Na nilikueleza nikakwambia lile wingu lilikuwa linafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza lilikuwa linawapa direction ya safari, manake lile wingu likipita kushoto wanaenda kushoto, lile wingu likipita kulia wanaenda kulia. Kwa hiyo wingu lilikuwa linafanya kazi ya kuwapa direction ama muongozo wa safari wanapoelekea. Hiyo ilikuwa ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, wingu lilikuwa linatengeneza mazingira ya kivuli, kwa sababu wale ndugu walikuwa wanapita jangwani. Kama umewahi kuona mazingira ya jangwani utanielewa, ile hali ya jua sana na hakuna kivuli kabisa, hakuna miti, hakuna nini, ndo walikuwa wanatembea kwenye hizo nyakati. Kwa wingu lilikuwa lina play part mbili. Part ya kwanza kuhakikisha linawaongoza kwenye safari, lakini namna ya pili ama kazi ya pili ya wingu ambalo Mungu aliliachilia ilikuwa ni kwa ajili ya presence, uwepo ambao ulikuwa unatengeneza mazingira ya kivuli ama ule usalama tu kwamba wasichomwe na jua sana, wawe na hali fulani ya mapumziko katika safari ambayo walikuwa wanaiendea. Nataka nikwambie kitu, kama ulimwengu wa roho upande wa nuru ulikuwa na uwezo wa kutengeneza hayo mazingira kwenye wingu, na kueleza tu wazi ya kwamba hata ulimwengu wa giza unaweza ukaachilia wingu la giza na likafanya hizo hizo kazi mbili, hizo hizo kazi mbili ambazo zimefanywa kwenye wingu la nuru, hizo hizo kazi zinaweza zikatenda. Kwa namna gani? Ni wingu la giza ambalo linaweza likaanza kukuongoza kwenye maisha yako, linakupa direction kwenye maisha yako, unaenda mahali ambapo hata kama haupataki. Sijui kama unaelewa ninachokueleza. Hata kama haupataki. Na ndio maana kuna baadhi ya watu mtakuwa ni mashahidi wa ninachokizungumza. Kuna baadhi ya watu, huu ni ukweli kabisa usiopingika. Kuna vitu hata ulikuwa hautamani kuvitenda. Kuna mambo ulikuwa utamani kufanya. Yako mahusiano ukutamani kabisa kuingia. Yako mambo ukutamani kabisa kushiriki. Lakini unakuja kujishtuka ama unakuja kushtukia tayari upo ndani ya huo msafara. Unashtuka tayari umeshatenda, unashtuka tayari umeshaanguka, unashtuka tayari umeshashirikiana na huyu mtu. Unajikuta kwa nini? Kwa sababu wingu la giza lilikubeba na likahakikisha linatembea na wewe on the way, hata kama haujishtukii linatembea na wewe. Na kuna watu wengi sana hamna mashaka. Kwa nini? Kwa sababu tayari unatawaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Namna ya pili ya wingu linakutengenezea mazingira ya comfort zone. Hata kama upo kwenye mazingira ya dhambi, bado una comfort zone, bado you feel safe, unajisikia tu uko okay. Unazini, unajisikia uko okay. Unatembea na mume wa mtu, unajisikia uko okay. Unafanya dhambi kwenye familia yako, unajisikia tu uko okay. Unakula rushwa, unajisikia uko okay. Dhambi mbalimbali kwenye maisha yako, ni mlevi, unajisikia uko okay. Kuna uovu ambao unaofanya kwa siri, familia haijui, kanisani kwako hawajui, but unajisikia tu uko okay. Kwa nini? Kwa sababu wingu la giza limekutengenezea comfort zone.
Unaona tu uko sawa, lakini hauko sawa. So hizi ni kazi mbili za wingu la giza kwenye maisha yako. Kazi mbili za wingu la giza kwenye maisha yako. Mungu akusaidie tu uweze kuelewa kile ambacho ninakufundisha. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Na nilikupitisha kwenye maandiko kadha wa kadha, kuna baadhi ya vitu nikakuonyesha na nikasema kwa sababu ya muda tutaweza tu kuzungumza vitu vyote, lakini natamani nikuonyeshe namna ambavyo mamlaka ya giza inatengeneza nini kwenye maisha yako, kwa sababu wingu la giza linatengeneza mamlaka, na hiyo mamlaka inakuwa ni mamlaka ya giza. Mamlaka ya giza inaunda mambo matatu kwenye maisha yako. Mamlaka ya giza ambayo inatengenezwa na wingu la giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mambo matatu ambayo yanapatikana chini ya mamlaka ya giza, na hivi ni vitu ambavyo vinamfanya mtu anashindwa kujicontrol mwenyewe. Unashindwa kuwa na maamuzi sahihi kwa habari ya maisha yako. Ndio yule mtu ambaye mpaka sisi wa pembeni tukikusikiliza, tukikuona, yani sisi ndo tunakuonea huruma, lakini wewe hata hujionee huruma kwenye mahusiano ulionayo, hata haujionee huruma vile ambavyo ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Hata yani sisi ndo tunakuonea huruma wa pembeni, lakini wewe hujionee huruma. Kwa nini? Kwa sababu haujicontrol mwenyewe. Kuna nguvu ya ziada ndo inakucontrol. Mungu atusaidie sana. Kuna siku nimepita mahali nikakutana na mzee mmoja, mtu mzima kabisa, ni mlevi. Yaani hawezi hata kutembea. Anabebwa, anashikiliwa, anajaribu kutembea kidogo, anaanguka. Yaani okay, sasa hata kama ni starehe, ndo hivyo. Hiyo ndo maana ya starehe. Kwa sababu mwingine anaweza akaja akasema unajua ni starehe, kinywaji ni starehe. Okay, ndo kwa staili hiyo. Hata kama ni starehe unaita ni starehe. Mtu anajichafua na ni baba mwenye watoto, ni mume mwenye mke, ni mtu mwenye mji wake kabisa, ana nyumba yake. Lakini jaribu kuangalia, anapakishwa, sio anapandishwa kwenye pikipiki, ameshikiliwa ili asidondoke, anaingizwa kwenye gari. Yaani ni mahangaiko, mahangaiko. Sisi wa pembeni ndio tunaona huruma. Bwana Yesu atusaidie sana. Vile ambavyo Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu hapa. Vile ambavyo tu unaishi na mume wako na vile ambavyo tu unamchukulia kawaida ni huzuni. Yaani sisi watu wa nje ndo tunasikitika. Yaani light ambavyo kuna watoto wa kike, light ambavyo kuna wanawake ambavyo wanamtamani na wanawish. Niliwahi kukupa ushuhuda nikakwambia kuna rafiki yangu mmoja ni mchungaji, ni askofu. Alienda kufundisha chuo kimoja, chuo kikuu kimoja, kikubwa sana, kikubwa sana. Alienda kufundisha pale vijana. Alitoa somo moja zuri. Baada ya hapo, wakati anatoka pale mlangoni kuna binti mmoja mrembo mkali, yuko vizuri. Yule binti akamfuata akamwambia, yani hongera kwa mke wako, natamani ningepata mume kama wewe. Imagine huyu binti anazungumza haya maneno. Manake wakati rafiki yangu askofu anafundisha pale, huyu binti huenda alikuwa anatazama vitu vingine kabisa. Hata lile neno huenda limempita. Alikuwa anajaribu kuona mbona yuko decent sana, labda ana muonekano mzuri, ana nidhamu, anaongea vizuri. Yani huenda alikuwa anatazama vitu vingine sana kwenye engo ya mume. Ndio maana alipotoka hata ajaenda kusifia kwa habari ya somo lilikuwa zuri, akasema anaheri mkeo, mkeo amepata mume sahihi. I wish ningepata mume kama wewe. Askofu yule rafiki yangu ikabidi atoa muombea, akamwambia Mungu akusaidie, na ikawe hivyo. So unaweza ukaelewa ni mara ngapi unamdharau mume wako, lakini watu wa nje ni mara ngapi wanatamani kuwa naye. Wakati wewe unatazama madhaifu ndani ya ndoa yako, kuna watu pembeni wanaona namna gani wanaweza wakamsaidia mume wako kwenye hayo madhaifu. Wakati wewe unamdharau kutokana na tabia alizonazo, wakati wewe unamdharau kutokana na hali alionayo, anaendelea kupambana baba wa watu, huenda hata kipato sio kizuri, lakini ameendelea kukomaa, ameendelea kupambana. We bado unamdharau, unamchukulia kawaida, unadhani hakuwa chaguo lako. Kuna watu pembeni wanasema na huo huo udhaifu na kipato hicho hicho na hali hiyo hiyo alionayo, mimi natamani ningekuwa na mtu kama huyo. Mimi si kama unaelewa nacho. Unajua wakati mwingine ile hali ya kuwa nacho, ile hali ya kukipata huwa inasaulisha sana watu. Huwa inasaulisha sana watu. Unasahau kwamba kuna heshima ambayo umeipata kwa kwenye ndoa. Wengi sana mnadharau waume zenu na mnawachukulia poa, mnawachukulia kawaida, labda kwa sababu ya maisha walionayo, labda kwa sababu tu mapambano anayoyapambana. Wakati mwingine vitu havijanyooka kazini, wakati mwingine mambo hayajakaa sawa kazini, lakini umejikuta tu unamdharau, unamchukulia poa, unamchukulia kawaida, na sometimes kwa bahati mbaya sana mpaka unamfananisha na wanaume wengine nje. Yaani unajaribu kumpa mfano, unasema aisee, unamwona baba fulani, baba fulani anampenda mke wake, baba fulani huwa anarudi na zawadi, baba fulani unaona vile anavyopambana. Yaani unajaribu kutengeneza hayo mazingira. Mungu akusaidie sana wewe mama ambaye upo kwenye ndoa na umekuwa ukifanya hivi vitu. Mungu akusaidie sana. You have to change. Nakwambia tu ukweli, hata silihalalishi hili, lakini siku mume akaamua kuchoka. Kwa sababu nikuibie siri, mimi sinazungumza kwa upande wetu, kwa hiyo nina experience na ninachokizungumza. Nikuibie tu siri. Siku kwa sababu umeshazoea na umeona kawaida mwanaume kukuelekeza sana, yani kila siku anakuonya, akirudi anakuelekeza, anakuelekeza, mbona hujafanya hiki, jitahidi kufanya hiki, badilika hapa mke wangu, jiongeze hapa, fanya hivi, fanya hivi. Anatamani wewe mke uwe kama yeye anavyotaka.
Lakini sasa imefika mahali umeona kama anapiga kelele, kama anakusumbua kwa kelele. Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku hiyo mwanaume akiamua kunyamaza, kazi imeisha. Yaani ni bora tu mvumilie vile ambavyo anaendelea kukuelekeza kila siku. Siku wengine si mnasema mwanaume sio anagubu, mwanaume sio anaongea sana, sio ana nini. Listen to me. Siku hiyo mwanaume akiamua kunyamaza, utatafuta maneno yake na hautayapata. Utatafuta maneno yake na hautayapata. Na ukiona hivyo, ujue ameamua ku give up. So endelea na maisha yako, endelea kufanya unachokifanya, endelea kuamini unachokiamini. Wewe endelea tu na maisha yako. Na haimaanishi kwamba hata kusaidia, no. Ataendelea kurudi nyumbani, huenda ataendelea kukupa mahitaji yako, ataendelea kufanya anavyotakiwa kufanya kwa watoto, lakini nataka nikwambie moyo wake tayari umeshaupoteza. Moyo wake unaweza ukabaki na mwili kama kopo, lakini moyo wake umeshaupoteza, hana amani tena. Ndio maana kuna watu sijawahi kupata hiyo experience, lakini kuna watu wanasema kwa nini wanaume wengi especially hao wenye usafiri, kwa nini wakirudi nyumbani huwa wanachukua muda kidogo kutoka kwenye magari yao? Yani wakisha paki pale gari, kushuka kwenye gari huwa kidogo inachukua muda, anabaki anakaa pale. Sijawahi kufanya experience ama nini tuseme labda research ya hiki kitu, lakini wengi wanasema hivyo ya kwamba anaanza kuwaza, nikiingia tu humu ndani shughuli, nikiingia tu humu ndani amani haipo, nikiingia tu humu ndani. Alafu wewe unashindwa kutengeneza amani. Sijui kwa nini nimehamia kwenye masuala ya mahusiano. Wewe unashindwa kutengeneza amani ya mume wako, lakini akipata amani nje unakasirika. Yaani unataka tu mumeo asiwe na amani mpaka kufa kwake, yani mpaka Yesu anarudi asiwe tu na amani kwa sababu wewe umeshindwa kutengeneza amani yake. No, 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 no. No, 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 no. Be careful. Tuache ujinga. Listen, Mungu alikuamini akakupa hiyo ndoa. Kuna watu hawana ndoa, wanapiga magoti kila siku, wanatuma mahitaji, wanazunguka kwenye makanisa mbalimbali, wanatafuta ndoa ambayo wewe unaichezea, wewe unaichukulia kawaida. Kuna masingle mother ambao wako serious mtaani, wanatamani wangetulia na mume, alafu wewe tu umepata heshima, una mume, mnaishi pamoja, maisha yanaendelea, unamchukulia kawaida. Nisikilize nikwambie kitu. Kuna siku inakuja utayakumbuka haya mafundisho, alafu utabaki unasema I wish ningejua, light ningejua, light ningejua, light ningejua. Mimi nakuonyesha tu vile ambavyo unatakiwa kuwa serious, na kuonyesha tu vile ambavyo ulimwengu wa giza na wingu la giza ambavyo limekuwa likifanya kazi. Wewe unadhani tu unachokifanya ni cha kawaida, lakini kumbe unakuwa controlled. Unadharau dharau tu ndoa, unadharau tu nyumba yako, unadharau tu mume, unamchukulia poa, unamchukulia kawaida. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Ile nidhamu iko wapi? Biblia inaeleza wazi, inasema anayevunja nyumba yake ni mwanamke. Na imetumia kauli moja ngumu sana, anasema mwanamke mpumbavu. Mpumbavu. It is not my word, sio neno langu. It is Bible. Mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Alafu ukiendelea na Mithali unakutana na yule mwanamke mwenye busara. Wengine mnasema mwanamke wa Mithali. Jaribu kucheki basi, soma pale alafu uone kama una fit kwa namna yoyote. Leo unaweza ukalalamika ukasema mume hajali, mume ana mambo mengi, ndio maana na mimi nimeamua tu niwe hivi. No, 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 no. Hilo tatizo ni la kwako. Nani anayepaswa kuwa mlinzi wa mwenzake? Biblia inasema nitafanya jambo jipya. Mwanamke mke atamlinda mume. Wewe unamlinda kwa namna gani? Kwa njia gani? Kwa kutokufurahishwa nje. Wakati wewe unashindwa kutengeneza furaha yake, then furaha haipate wapi? Kwa sababu na yeye ni mwanadamu. Samani, nimekuwa kama msemaji wa wanaume, lakini na yeye ni mwanadamu. Ile furaha ambayo wewe unashindwa kumtengenezea ndani ya nyumba, lazima ataipata nje. Ile heshima ambayo unashindwa kumuonyesha ndani ya nyumba, ataipata nje. Ile tu kwamba unashindwa hata amerudi kumtolea koti, hata kumpokea vizuri. Nataka tu nikwambie, huenda anapokewa kazini vizuri sana na secretary, huenda. Listen to me. Acha kufumbwa macho na shetani, utaipoteza ndoa yako. Kule anavuliwa koti, kule anaulizwa nikupe kofi ama tea. Si unaelewa? Lakini nyumbani jaribu kucheki maisha yako. Uko busy na simu, anataka hiki, unamtuma dada wa kazi, anataka sasa. It is not bad, sawa, sio mbaya kupata ndo msaada wa pale nyumbani, lakini sio kila kitu. Anataka hiki, umemtuma mtoto, mtoto mletee babako hiki. Hey, hey, hey. Wewe uko busy na simu, uko busy na matamthilia ya Kikorea, uko busy as if kwamba hicho kitu kinakufaidisha nini. Hakuna furaha unayoitengeneza kwa mume wako. Hakuna tabasamu ambalo unaliweka. Unaweza ukajivunia leo mume wangu nimempa tabasamu, mume wangu leo kanifurahia, leo nimetengeneza furaha kwa mume wangu. Hakuna hayo mazingira ambayo unayafanya. Manake anachokikosa ndani, nataka nikwambie atakipata nje, kwa sababu vinapatikana. Iko kitu wewe haujapewa tu wewe peke yako, haujapewa. Ile swala tu la kumfanya, unajua wanaume, nisikilize nikwambie kitu, wanaume wala hata hawataki mambo mengi, wanataka tu ile heshima na kufurahishwa na mtu wake. Ndio maana hata ukimwona ametoka ameenda huko mbali, ameenda huko nje, anachokitafuta ni peace, amani ya moyo, amani ya moyo. Kule kuna utulivu, hakuna kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jaribu kucheki unaishije. Sasa sio neno la watu wote, wengine Mungu amewabariki sana wamama, mnafanya vizuri kwenye nyumba zenu, mnafanya vizuri kwenye ndoa zenu, kwa watoto wenu. Mungu awabariki sana. Lakini nazungumza na wale watu, na uhakika hata kama sio wengi, huenda ni mmoja Nazungumza naye na ananielewa. Kuna watu wengi sana wanaume wamekuja madhabahuni, wengine wanalalamika, wanasema hali sio shwari, hawatuelewi, tunapambana, hawatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yalivyo kwa upande wa mwanaume, laiti ungevaa kiatu chake, laiti ungevaa kiatu chake na majukumu alionayo, na ungeelewa ubongo wake unavyofanya kazi na namna anavyowaza kwa habari ya familia yake, laiti ungevaa viatu vyake ukaelewa, ungeitengeneza amani ya moyo wake. Lakini haya mambo yote hautayapata na hayatatokea kwenye familia kama hana amani ya moyo. Anawazaje mambo mazuri kwenye familia wakati hakuna amani ya moyo? Utajikuta hata kile kidogo anachokipata hakuletei, anakipeleka kwingine mahali anapotengenezewa amani ya moyo. Hii nimekuibia tu siri, kazi kwako, kazi kwako, kazi kwako. Najaribu tu kukuonyesha namna ambavyo wingu la giza linatengeneza mamlaka, authority, mamlaka ya giza. Na haya mamlaka ya giza ndo yanaendesha akili za watu na fahamu za watu. Sasa kwenye ibada iliyopita nilikwambia nitakutajia mambo matatu. Naona Roho Mtakatifu ametupeleka kwenye mahusiano kidogo, lakini kuna mambo matatu ambayo unatakiwa kuyazingatia. Mambo matatu ambayo unatakiwa kuyazingatia. Na haya ni mambo ambayo yanatengenezwa na mamlaka ya giza kwenye maisha ya mtu. Mambo yanayotengenezwa na mamlaka ya giza kwenye maisha ya mtu. Mambo matatu. Kwenye ibada inayofuata itabidi tu niyataje haraka haraka kwenye ibada inayofuata ili tuweze kuona namna gani tunavuka hapo, na tukitoka kwenye hiyo ibada tutaingia kwenye maombi. Nataka nikuongoze kwenye maombi ambayo yatakusaidia uwe salama, kwa sababu wingu la giza na mamlaka ya giza inapokutawala na ikija juu yako, inakufanya unashindwa kujitambua, unashindwa kujicontrol mwenyewe, unafanya maamuzi ambayo sio kwa uwezo wako. Ndio nitakuja kugo deeper baadaye kwenye haya mambo matatu, kwenye mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. 0758 708804. Hii ni namba ya madhabahuni. Unaweza ukanipigia simu, unaweza ukatuma message, ama unaweza ukatuma hata voice note, lakini pia unaweza ukajiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kama haupo. Tuko hapa kwa ajili ya kuachilia ushauri wa kiroho, tuko hapa kwa ajili ya kuachilia maombi pamoja na maombezi. Bwana Yesu atusaidie sana hata kwenye eneo la mahusiano. Huenda kuna kitu tunaweza tukakushauri na kikakusaidia. Wengi sana wanakuja wanalalamika madhabahuni. Wengi wanasema mume yuko hivi, mke yuko hivi, nyumba yangu iko hivi, mtumishi nifanyaje, mtumishi nifanyaje? So kuna neno huenda Roho Mtakatifu ataliachilia kwako na utajikuta kabisa umebadilika, umebadilika. Huenda tatizo sio mume wako, huenda tatizo ni wewe, na huenda tatizo sio mke wako, huenda tatizo ni wewe. Ni vitu tu vya kujua namna gani natakiwa nimjue mume wangu, namna gani natakiwa nimjue mke wangu, namna gani natakiwa nisimame kwenye nafasi yangu. Kwa sababu kinachoharibu pia ni watu kutokujua nafasi zao. Mume hajui nafasi yake kwenye ndoa na mke hajui nafasi yake. Kwa kila mtu ana play rough, ana play rough. Imagine kwenye mpira kila mtu anacheza tu rough, anacheza, hakuna goli litapatikana pale, hakuna goli litapatikana. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu akutunze, Mungu akubariki, Mungu akuhifadhi salama, na usikose kwenye ibada inayofuata. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno.